Mbele ya walimu namna hii nimefarijika. Walimu oye, hongereni na kazi na poleni kwa kutufundishia watoto wetu. Maana walimu mna kazi kweli kweli, sio mchezo kukaa na mtoto masaa yote mpaka jioni. Ni kazi kubwa, sio kila mtu ambaye anaweza. Ndio maana utakuta hata wazazi wengine sasa hivi akienda kazini anachukua katoto kake kadogo anakapeleka kwenye kasenta fulani, ili akitoka shuleni, akitoka kwenye shughuli zake ndio anampitia. Wakija mkiwacha wakafunga shule, wakaja nyumbani wakikaa wiki ya kwanza, wiki ya pili utaanza kusema hii shule sijui zitafunguliwa lini. Kwa kazi ya mwalimu sio ya mchezo, ni kazi kubwa. Hongereni sana na poleni. Utaratibu kama alivyofanya mkuu kwa kweli ni mzuri, hata na nyinyi wenyewe nafikiri mmefarijika, kwa sababu naamini walimu wanakaa mbalimbali sana. Kuna watu wengine hapo walimu hapo walikuwa hamjui mkuu wa mkoa, lakini kweli si kweli? Lakini leo si mmemuona. Kwa hiyo nafikiri amefanya utaratibu mzuri, amewaita kutoka sehemu mbalimbali, na basi mimi niwaambie yale ambayo amewaeleza, basi myachukue mkayafanyie kazi vizuri. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kusimama hapa, niseme neno moja. Kuna jambo moja limenipendeza la mwalimu mmoja alisema kuhusu kujenga hostel kwa ajili ya watoto wa kike. Hii wilaya ya Mbozi mna bahati. Siku moja katika pita pita nikakutana na mheshimiwa DC wa wilaya ya Mbozi. Mimi kuna sehemu nilikaa naye. Kama mmepata DC, mmepata DC jamani. Mimi sio mwanasiasa. Mimi niseme tu ukweli. Ila kuna sehemu nilikaa naye, mabweni hayo mnayosema yote yamo, mpeni ushirikiano. Tena yeye akaenda mbali zaidi, akawa anatuita kuu kama tulivyokuwa hapa, tunakwenda kuzindua mpaka vyoo kwa ajili ya watoto wa kike tu. Yaani mtoto wa kike tu, vyoo ni mama yuko pale. Anaitwa, nafahamu anaitwa jina Esther Maao. Mheshimiwa DC. Yuko vizuri, tumieni tu. Haya mabweni mtajenga na mambo mengine mengi tu mtafanikisha. Nashukuru sana Mheshimiwa RC kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Nakushukuru sana kamanda.